Vizuri. Sasa leo ninataka niieleze dhana moja ambayo tumekuwa na ubishani hivi, hii dhana ya mabadiliko ya uongozi au kwa Kiingereza regime change ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kitu kinafahamika, kinajulikana, sio cha siri. CCM wanakijua kitu hicho, vyombo vya ulinzi na usalama wanajua kitu hicho, kwa sio kitu mimi nakizungumza cha kubumba bumba. Kwa hata kipindi hiki cha mwaka 2025, dhana na uhalisia wa regime change ya ndani ya chama ni kiungo muhimu kabisa cha uhai, uimara, umadhubuti na ushindi wa Chama cha Mapinduzi sasa na namna ambavyo kitapata uhalali wa kuendelea kuongoza nchi yetu. Na hapo ndipo chama hujitizama chenyewe na kikawa na wivu mkubwa chenyewe kama chama na kikafanya uamuzi ambao chenyewe kinaimarika, kisha watu ambao wanapewa dhamana ndio wanafuata. Sasa hii story inatoka wapi? Hii story inaanza kipindi cha Mwalimu Nyerere, anamaliza uongozi wake mwaka 85, Mwalimu akiwa ameongoza nchi yetu kwa jumla kwa miaka ya Tanganyika pamoja na Jamhuri ya Muungano takriban miaka 24. Na Mwalimu ameongoza nchi hii akiamini sisi kama taifa tunapaswa kujitegemea. Tunapaswa kujitegemea sio kwa sababu ya utashi wa mtu, tunapaswa kujitegemea kwa sababu ndio msingi mmojawapo wa kuanzishwa kwa nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa itakuwa miaka takriban 21. Tunapaswa kujitegemea, kwa hiyo tukaiweka hiyo kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza, hoja ya kujitegemea tukaiweka kwenye falsafa ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, elimu yetu hapa Tanzania ina kitu, sera yetu ile, hiyo wamefanya marekebisho juzi, lakini msingi muhimu kabisa ni falsafa ya elimu. Falsafa kwa maelezo rahisi ni swali ambalo unaweza kusema kwa nini, au kwa Kiingereza philosophy is the question why. Why? Kwa hiyo ukisema falsafa ni nini, ni lile swali kwa nini. Ukisema nini falsafa ya elimu Tanzania, maana yake ni kusema kwa nini tunatoa elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu mkoloni naye alikuwa ana falsafa ya kwa nini alitoa elimu. Kwa sababu hata wakati wa ukoloni watu walikuwa wanafundishwa hapa. Falsafa ya utolewaji wa elimu wakati wa mkoloni na falsafa ya utolewaji wa elimu baada ya uhuru na muungano ni falsafa mbili tofauti. Wakati wa ukoloni falsafa ilikuwa tunaelimisha hawa Watanganyika na Wazanzibari, si ndio, ili watumike kwenye himaya ya mkoloni kama vibarua nafuu, watumike kwenye himaya ya mkoloni nafuu, ama kama wafanyakazi wa bei rahisi wanaofanya kazi kwa serikali ya mkoloni. Moja. Mbili, tunawaelimisha hawa watu ili watambue ya kwamba rasilimali walizokuwa nazo zote zikichukuliwa hapa sio kwa ajili ya kubaki hapa, zinapelekwa Uingereza, huko zitachakatwa, huko zitatengeneza ajira mpaka bidhaa ya mwisho, kisha zitarudishwa hapa. Elimu tunawafundisha hawa Watanganyika na Wazanzibari ni lazima wajue bidhaa, sisi tutakuja kuwa soko la bidhaa zilizotengenezwa kutoka kwenye rasilimali zilizoondoka hapa na kupelekwa nje pasina ya kuziwekea thamani yoyote. Na mchakato wa kuweka thamani kwenye bidhaa ndio huwa msingi wa kutengeneza ajira katika nchi yote duniani. Falsafa. Sasa falsafa ya elimu baada ya uhuru na muungano inasema elimu ya kujitegemea, elimu ya kujitegemea, elimu ya kujitegemea.
Kwa tunafundisha watu wetu ili mwisho wa siku, kwa nini tunawafundisha? Ili wajitegemee. Kipimo cha msingi cha kujua tunaowafundisha kama wamekidhi msingi mkuu, philosophy kwenye elimu ni je, wakimaliza shule wanajitegemea? Wakati wa mkoloni elimu ilitengenezwa katika namna ambayo wakimaliza shule ni lazima waende kwenye ofisi fulani kupewa kazi, kazi ya kuwa karani, kazi ya kuwa tarishi, kazi ya kuwa fundi mchundo. Fundi mchundo ni yule fundi wa ngazi ya katikati, hajakuwa mhandisi, ama kazi ya kuwa bwana shamba, ama kazi ya kuwa afisa biashara, mkusanya kodi na vitu kama hivi. Kwa wanakwenda kwenye ofisi fulani. Hii ilikuwa falsafa ya elimu wakati ule, kwa sababu mzungu mkoloni alikuwa anatafuta vibarua. Mimi natumia lugha hii ya vibarua, watu watafanya kazi kwa ajili yake, atawatuma kazi. Baada ya kupata uhuru, tulicoin falsafa ya elimu kwamba watoto na vijana wetu watakaomaliza masomo yao wawe wanaweza kujitegemea. Kwa sio wakimaliza waende kwenye ofisi fulani kuomba kazi ili watumwe kazi kama ilivyokuwa wakati wa mkoloni. Ili nawaachia ninyi. Je, leo hii watoto na vijana wetu wakimaliza shule wanajitegemea au wote kwa mara moja wanaanza kutafuta ofisi fulani fulani ili watumwe kazi? Sasa hapo utajiuliza, msingi aliweka Mwalimu Nyerere wa elimu ya kujitegemea, Education for Self-Reliance, tumeutekeleza vizuri au hatujautekeleza vizuri? Ukiniuliza mimi nitasema wote tulikuwepo na tuna kila sababu ya kukiri ya kwamba tunahitaji kufanya vizuri zaidi, na inapopatikana fursa ya kufanya vizuri zaidi tunatakiwa kuitumia, na kwa umahususi Chama cha Mapinduzi. Kipindi cha fursa ya kujitizama upya na kuweka msukumo mkubwa zaidi katika kuweka uhalisia wa utekelezaji wa sera zetu ni mwaka huu wa 2025. Sasa mwaka baada ya Mwalimu Nyerere ameondoka, amekuja Mzee Mwinyi. Nchi za magharibi kwa ujumla wao wakaanzisha mchakato mahususi kabisa na wa kimkakati wa kuhakikisha mamlaka ya uongozi wa madola yetu unaondoka kwenye vyama ambavyo zamani vilikuwa vyama vya ukombozi, ama Kiingereza wanasema former liberation state parties, vyama vya ukombozi vilivyopigania ukombozi wa Afrika na hapa eneo letu Afrika na kusini mwa Afrika. Sasa vyama navyo vikasema tunaondoka, na vingine vikaanza kuondoka. Kwa mfano kule Zambia UNIP imeondoka, haijarudi mpaka leo. Kule Botswana hivi karibuni PDP imeondoka na sidhani kama itarudi hivi karibuni. Na vingine vimekuwa na hali ngumu sana. Tizama mfano wa African National Congress kule Afrika Kusini, chaguzi zimekuwa ngumu. Tazama Frelimo, wamekuwa na uchaguzi mmoja umekuwa una nginja nginja kweli kweli. Unaona, tazama Zimbabwe, hawa ni makomrade wetu, lakini tumekuwa tukifuatilia chaguzi zao na unaona kabisa kumekuwa kuna fukuto kubwa. Na fukuto ni sababu mbili. Moja ni viongozi wetu kujisahau. Kujisahau. Kumbuka niliwatajia juzi mwongozo wa chama, niliwatajia juzi kile kijitabu cha TANU na Raia ambacho kinazungumza asili ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki, halafu upande wa pili kuheshimu watu. Sasa vingi ya vyama hivi vya ukombozi, hasara moja imekuwa navyo ambavyo vinafanya vinaanza kutikisika na uimara wake ni kuanza kuondoka kwenye misingi ya kuheshimu watu na kuzitoa haki kwa watu. Mbili ni hili vuguvugu la kutoka nje la kusema tunataka hawa waondoke. Sasa kama sehemu ya kuendana na vuguvugu hilo, Chama cha Mapinduzi kiliamua kujiwekea utaratibu wa kuhakikisha ya kwamba kila baada ya miaka 10 kitajifanyia mabadiliko makubwa ambayo mbele ya umma utaona hawa ndugu sasa wamebadilika na wanakwenda mwendo mkubwa zaidi kwa umma kwenye kuleta maendeleo, kwenye kutengeneza sera, sheria na mambo kama hayo. So tunakwenda sasa kwenye vyama vingi 92, 93, 94 tumeshaweka utaratibu wa kikatiba na kisheria. 95 uchaguzi wa kwanza. Pale kwenye uchaguzi leo nitazungumza vitu viwili. Nitaeleza hii dhana ya mabadiliko ya uongozi, regime change, lakini pia na fukuto lingine lililotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi ambalo lilikuwa lina mtizamo tofauti. Chama cha Mapinduzi, chama cha kidesturi, ni chama kama ambavyo nimesema wakati mwingine kinafanana na chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, kinafanana na Partido Comunista de Cuba, chama cha kikomunisti cha watu wa Cuba, ambapo viongozi hukaa kwa uaminifu na uadilifu. Wakasema miongoni mwetu nani watu mabingwa, mahodari, waadilifu, wanyenyekevu, watu wanaojishusha, waliotosheka, wana stadi, wana elimu, wana weledi, wanakubalika kwa umma, na wameweka mapenzi yao na akili zao na nguvu zao katika kuhakikisha mustakabali wa watu wetu unakuwa sawasawa. Wanawatazama na kusema twende mbele, turudi nyuma, huyu anaweza kutusaidia kuwahudumia Watanzania kama kiongozi mtumishi. Sawa. Kwa hiyo hiyo imekuwa desturi ya CCM. Kwa ndio maana wakati wote CCM, kwa sisi wana CCM, ndio inatakiwa katika vikao vyake kwa utaratibu wa kikatiba, kikanuni na desturi nzuri, tunafuata hayo niliyoyasema, tunasema kweli tuwe wa kweli, lakini miongoni mwetu huyo comrade mwenzetu anaweza kutuvusha na Mungu akamsaidie. Sasa mwaka 95 pale likatokea kundi la vijana likasema, hapana, siku hizi kuna liberal democracy, kuna demokrasia ya soko huria ambayo inasema yoyote mwenye nguvu na ajitokeze na asonge mbele. Huu utaratibu wa sisi tukae kwenye vikao na tujitazame na tujichakate na tujichunguze na tujichakate, tujichunguze, tujiwekee mapendekezo, no, haukubaliki. Kila mtu akurupuke kivyake anapotoka huko, anakwenda atakaenda kule kwa watu akapata. Sasa wale kwenye chama chetu kuna watu wanaitwa washika utaratibu. Washika utaratibu ni watu wana dhamana, hawajaandikwa kokote kwenye katiba, lakini wana dhamana ya kukumbusha ya kwamba no, utaratibu kwenye chama chetu uko namna hiyo. Sasa mwaka 95 tumeshakubaliana tunaanza kwa utaratibu, wagombea na chama kiko pale na Mwalimu Nyerere alikuwepo. Likatoka vuguvugu kubwa, ndugu wawili wakati huo ndio walionekana zaidi, lakini walikuwa na kundi kubwa la watu nyuma yao ambao wanataka mtizamo tofauti, liberal perspective ya namna ambavyo mambo yanafanyika. Na Chama cha Mapinduzi kama chama cha kidesturi sana, liberal perspective tunaijadili, lakini mwisho wa siku tunabaki kwenye katiba, kanuni na misingi ile mizuri ambayo tunakubaliana nayo. Nyinyi mnakumbuka kipindi kile mchakato ulivyokwenda sana, majina yalisemwa semwa sana, walikuwepo Edward Ngoyai Lowassa, alikuwepo Jakaya Mrisho Kikwete, umenielewa? Hawa ndio walikuwa watu wawili na marafiki wakubwa, wakaweka wakazungumza na wanapata backing pia, ukienda huku na kule na umoja wa vijana na nini ya enzi hizo. Sasa baada ya hapo mchakato ukaenda ukaenda ukaenda, na walikuwa ndugu zetu hawa wamejipanga vizuri kifedha na mambo kama hayo, lakini Mwalimu alikuwa mkali sana, wakaingia vikaoni. Kwenye vikao mle ni kama almost walikuwa wanakuwa compromised kwamba msimamo unaenda kama hawa vijana walivyotaka. Mwalimu akasaidia kwenye kikao, wale walikuwepo watashuhudia. Mwalimu Nyerere ndio alitoa ile kauli maarufu sana aliyosema, jamani, sisi tunatafuta rais hapa, hatutafuti mtu mwenye sura nzuri, na kama ni rafiki yako na sura nzuri mchukue mkanywe naye chai, lakini hapa tunamtafuta rais serious kabisa.
Kwa hiyo vikao vikafanya uamuzi na baadaye mpaka mkutano mkuu ndo anatoa ile hotuba kali sana kwenye mkutano, anasema tupatieni mgombea anayechukizwa na rushwa, anayejua nchi yetu ina nyufa, anayechukizwa na ukabila, anayechukizwa na udini, na anajua tumechelewa. Kwa maana hiyo tukampata Benjamin William Mkapa. Lakini wakati huo chama kimetikisika sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi, Benjamin Mkapa anapata asilimia 61 kama na moja hivi na ushee za kura. Na hapa nitazungumza jambo la tatu. Kura za Chama cha Mapinduzi huwa hatusemi sana, lakini huwa zina tafsiri. Kura anazopata mgombea mara ya kwanza anapoingia kwenye uchaguzi, zile kura huwa ni wananchi wametupa alama kwa kazi tuliowafanyia miaka 5 iliyopita. Sikia maneno haya, kura anazopata mgombea mara ya kwanza, mgombea anaingia mara ya kwanza kwenye kugombea, huwa ni alama ile tunapata kwa maana ya kura, huwa ni matokeo ya utumishi wetu kwa wananchi kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kiwango ambacho wananchi wanatupatia ndio kile watu wamesema. Kwa Mkapa anaingia, mtu amekuwa kwenye utumishi wa nje, amekuwa balozi, amefanya kazi nzuri sana, waziri wa mambo ya nje, ana uzoefu mkubwa kabisa, amehudumu ndani humu na nje. Kwa ni mtu mzuri, anapata asilimia 61. Asilimia 61 hazikuwa za Benjamin William Mkapa. Zile asilimia 61 zilikuwa za CCM na serikali yake iliyokuwa inayoongozwa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kutoka mwaka 1990 mpaka mwaka 1995. Hii pia sio hoja ya mjadala kama wewe huijui CCM, wewe wale washika utaratibu kwenye CCM wakanikanushe hiki ninachokisema. Kwa hiyo mwaka 95 Mkapa ameingia kwa aibu. Unapoingia wewe unajiona ni mzuri, unapata 61, unapata deni kwa watu. Akachapa kazi nzuri sana. Mwaka 2000 Mkapa kura zake zikatoka 61 mpaka 71. Tafsiri yake ni nini? Rais aliyeingia mara ya kwanza kura si zake, ni za CCM na serikali, kipimo chake. Rais anayeingia kwa mara ya pili, muhula wa pili, kura huwa za kwake. Kwa mwaka 2000 asilimia 71 zilikuwa kura halali za Benjamin William Mkapa zilizopimwa kwa kazi aliyowatendea Watanzania, na Watanzania wakamwongeza kutoka asilimia 61 mpaka asilimia 71. Benjamin Mkapa akaendelea. Sasa inatoka hapo 2000 kwenda 2005. Wakati huo ile mwaka 95 lilipatikana kundi, lile nilikuwa nimesema kundi ambao kimsingi walikuwa wale viongozi wa mbele, atakuwepo ni Edward Lowassa na Jakaya Kikwete, lakini walikuwepo wadau wengine, walikuwepo wafanyabiashara wakubwa, walikuwepo viongozi wengine wa kisiasa wanafahamika, na wengine wadogo wadogo wanashuka mpaka huko chini wako wanafahamika. Wakubwa sana walikuwa watu watano wako kwenye nchi. Walioondoka katika wale watu watano, nafikiri mtu mmoja tu ndo kaondoka, Edward Ngoyai Lowassa. Wengine wote wako, na asikudanganye mtu, ni marafiki mpaka kesho asubuhi, marafiki wakubwa wakubwa mno. Yaani ni marafiki kwa maana ni marafiki. Saa zingine kiongozi mmoja nimeongea naye anasemaje, wamegombana. Nikasema hivi, hicho ndicho wanachotaka kuwaonesha ninyi kwamba wamegombana, kwa sababu wako salama zaidi mkijua wamegombana, ili mambo yao yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda 2005, Mkapa anamaliza awamu yake. Mkapa anamaliza awamu yake, hapo tena mchakato unaanza, mtifuano wale lakini chama na saa hizo Mwalimu hayupo, hayuko Mwalimu hayuko, ameshaondoka mwaka 99. Mwaka 2005 lile kundi la 95 likarudi tena, likajipanga likajipanga likajipanga, likapita kila pahala, Likapita kila kona, kila kona, kila kona, likamchukua kila mtu. Huwa ni desturi ya kundi hili, na napenda ifahamike, huwa ni desturi ya kundi hili kutumia siasa ambayo sio yetu, siasa ya biashara, siasa holela. Tunapokwenda kwenye uchaguzi wanatafuta watu watawaunga mkono hata nje ya utaratibu. Kwa wanakwenda mwaka 2005 wameshazungumza na kila mtu na wanafanyaga vitu vya hovyo kabisa. Wamezungumza na watu kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wamezungumza na viongozi wetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, wamezungumza na kila mtu, wafanyabiashara wakubwa, utatuunga mkono bwana, sisi ndio tunakwenda kuchukua. Wewe kakwambia nani unakwenda kuchukua? Chama ndio kinasema nani atapewa, sio nyinyi mnaojipitisha barabarani. Wazee waache waendelee kukaa kimya, pia wana wajukuu na mimi nawaunga mkono, ila hizi story wanazijua kwenye nchi yetu. Vyombo vya usalama vinajua hii story inayoisema. Tumekwenda pale, wale walikuwa viongozi na washika utaratibu wameingia vikaoni, ni kama walipigwa overtake. Hapa ndipo uzembe wa CCM ulifanya kipindi hicho mwaka 2005. Ndani ya chama, kimsingi chama waliokuwa wameshika hatamu ni kama lugha tunaita walipigwa bao. Walipigwa bao. Wanakuja kushtuka, wameingia mkutanoni, kila mtu anazungumza, anasema chama kinaenda utaratibu wake, chama kinaenda utaratibu. Chama kimeshaanza kuona katika sisi watu bora na madhubuti, huyu anaweza kutusaidia. Lakini lile kundi kule nje linaitwa almaarufu CCM mtandao, limeshaongea na kila mtu. Sasa wanafika kwenye vikao wanaulizana pale, bwana vipi, naenda vipi? Wale wana dhamana ya kushauri viongozi kimkakati wanasema, kiongozi, kwa namna tunavyokwenda, msipompa huyo kijana akaenda upinzani mtaanguka. Kwa hiyo mpeni huyo kijana. Ukiniuliza mimi, ilikuwa hujuma ya hali ya juu. Unapokuwa mshauri wa kiongozi, usimuelekeze shimoni, usimuelekeze kwenye ushauri unaotaka wewe. Mpe chaguo la kwanza, mpe chaguo la pili, mpe chaguo la tatu, halafu mwachie. Halafu anaweza akakuuliza akitaka, wewe maoni yako ni yepi? Utakapoulizwa ndio unaweza kusema maoni yangu mimi ni haya yafuatayo. Lakini kiongozi unampa haki ya kuwa mtu huru wa kutizama chaguo la kwanza la ushauri, chaguo la pili la ushauri, chaguo la tatu la ushauri, kisha anatumia fikra yake moja kwa moja. Sasa tunaenda, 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 yule anasema ni huyu. Sasa kiongozi akaogopa, kwa sababu huyu anayemshauri nyuma hapa ndio mojawapo ya watu ambao wana utajiri kwa niaba ya rais wa kupata taarifa kote. Sasa wanafanya nini? Mwenyekiti wa chama na rais anakwenda kwenye mkutano, anaanza kutoa hotuba, lazima atoe hotuba. Hotuba ile ndio inatuonyesha no, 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 mwenyekiti anavunja taratibu. Na wakati huo mwenyekiti nani? Mzee Benjamin William Mkapa. Anasema tupeni mgombea ambaye ameishi kwenye chama, ambaye anakijua chama, amefanya kazi kwenye chama, anakijua chama. Sasa ile kurudia, na wana CCM wengi sisi huwa tunasikilizaga. Sasa unamsikia kiongozi anasema, na hapa mzee wangu Joseph Warioba Butiku aliandika barua ya wazi akilalamikia utaratibu ule, kwa sababu wanachama kwenye mkutano mkuu walielekezwa kuondoka kwenye independent thinking ya nani mtu bora, wakasikiliza maelekezo ya mwenyekiti akimpigia kampeni mgombea mmoja. Hii story haisemwi sana kwa sababu aliyeshinda ndiye alikuja kuwa rais, lakini kwa sababu kwenye taaluma huwa tunasemaga vyote. Na mimi hapa nataka leo nizungumze kama mwanataaluma ambaye nimefuatilia pia mambo ya nchi yetu.
Kwa ndani ya chama tulipata mpasuko mkubwa. Nje ya chama wananchi waliona tititi, pap, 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 tumpata Jakaya Mrisho Kikwete kijana kwa maana hiyo, na kukawa kuna excitement kubwa sana. Kwa nje ya chama wananchi waliona kwamba tumepata mgombea tofauti na Mkapa, na ndio maana kusema tumekuja kwa ari mpya, nguvu mpya, umenielewa, kwa mtindo huo. Lakini ndani ya chama, chama kilikuwa kimepigwa bao kwa sababu desturi ilivunjwa, na nitakueleza hasara ya kuvunja desturi. Kuvunja desturi, chama kutoka mwaka 2005, tubishane kwa hoja, si matusi. Chama kilihama kutoka kwenye, na ninapozungumza kuhama ninazungumzia lugha fasihi. Chama kilihama kutoka kwenye utendaji ofisi ndogo Lumumba, makao makuu ya chama White House. Kimehama chama. Sasa kazi zikaanza kufanyika Upanga, nafanyika na maeneo mengine, kazi zinafanyika kwa kidogo kwa utaratibu tofauti, wakati mwingine ndani ya chama, lakini operation zingine ni nje ya chama. Tukatoka 2005 na kazi, ndio kipindi ambacho Chama cha Mapinduzi kimepata mapigo makubwa ya kuadhibiwa na umma. Rushwa nyingi zikaibuliwa wakati ule, mnakumbuka wakina Richmond, wakina Dowans na wengine wengi wakaibuka wakati huo. Tunafika mwaka 2010, sasa tunasema tunakwenda kwenye uchaguzi, inakuwaje? Utaratibu ukatangazwa kama kawaida mwezi wa 5 hivi, wa 5 wa 6. Yuko mtu hapa atasema ilitolewa fomu moja kwa Rais Kikwete mwaka 2010. Sio kweli. Walichukua watu kadhaa fomu mwaka 2010. Tena jamaa yangu mmoja, sijui yuko wapi yule bwana, alikuja kwa sababu nilifahamiana naye, alikuja kwa afisa tarafa, kijana tu, akaenda kuchukua fomu ya kugombea urais mwaka 2010. Haya, wameenda kwa vikao vikachakata, jina likabaki la Jakaya Mrisho Kikwete, aendelee kumaliza nafasi hiyo. Amemaliza. Lakini tunaingia sasa kwenye uchaguzi, tunapata matokeo. Kumbuka mwaka 2005 baada ya mchakato ulikofanyika nje, watu leo tumefanya vizuri kule nje, tukapata asilimia 80, 81. Ndio ilikuwa the highest wakati ule, 80, 81. Sasa unakumbuka nilikwambia mgombea anayeingia mara ya kwanza, zile kura huwa si zake, zile kura huwa ni za kazi iliyopigwa nyuma. Kumbuka Mkapa alianza na 61, 2000 akaenda 71, 2005 kura zile zilikuwa za CCM na serikali iliyosimamiwa na Mkapa, wakapata 81. Kura za Kikwete anaanza kuzitafuta mwaka 2005 mpaka mwaka 2010, anakwenda kwenye uchaguzi wake sasa. Kapigwa uchaguzi, kapigwa uchaguzi, kapigwa uchaguzi, unapiga uchaguzi, unapiga uchaguzi. Matokeo, Rais Kikwete 2010 akapata asilimia 61, 62 kutoka 80. Zile sasa ndizo zilikuwa matokeo na malipo ya kazi aliyoifanya kutoka 2005 mpaka 2010. Sijui kama tunaelewana vizuri mpaka pale. Maana ni vizuri rekodi zikawekwa vizuri namna ambavyo sisi kwenye Chama cha Mapinduzi huwa tunatafsiri kura na zinavyopigwa na ndani tunazichukulia. 2010. Basi kazi pale ikaanza, tukaanza na mtikisiko mkubwa. Kulikuwa kuna vuguvugu kubwa la asasi za kiraia, madai ya katiba, lakini mambo yale ya mambo ya Richmond na manini na makesi yale na mapesa yanakuja na mapesa yanarudishwa na mapesa yanachukuliwa benki na watu wanaondoka nayo kwenye sandarusi na watu wanagawiwa pesa na ma IPTL yote yamejaa hapo. 2015 tukaenda kwenye uchaguzi. Sasa ziko story nyingi mwaka 2015 nini kilitokea. Leo nitawatajia kidogo.
2015 nyinyi mmesikia kwamba baadhi ya watu ndio waliohakikisha ya kwamba John Pombe Joseph Magufuli anakuwa rais mwaka 2015. Lakini hapana, viongozi walikuwa na wagombea, kila mtu ana mgombea wake kwenye mkoba na mgombea wake kwenye mkoba na mgombea wake kwenye mkoba na mgombea wake. Quite unfortunately wengine hawasemi, lakini kwa sababu ya nimesema nazungumza kama mwanataaluma, hata mwenyekiti alikuwa na mgombea wake, na mgombea wake hakuwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi, mimi nikijizungumzia wakati huo, tulikuwa tumetoka kwenye vuguvugu la katiba, tumeanza kwanza kuchukua maoni. Baada ya kuchukua maoni tumemaliza, tumefanya mawasilisho, bunge maalum limeanza, likaanza kuchakachua maoni. Hata mimi nakubali mpaka kesho, na ndio kwenye profile zangu zote nimejiandika tangu wakati huo. Mimi ni mtu ninayeamini katika katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Kwa kama kuna mtu huwa anasomaga code anatakiwa aelewe jambo hilo. Basi kwa mwishoni, namkumbuka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, mzee Jaji Damian Lubuva. Tumekutana airport ile ya Terminal 1, naenda Zanzibar kwenye kongamano, akaniambia maneno fulani, nikasema kumbe safi sana, safi sana, nakushukuru sana mzee. Na mimi nikamwambia mzee Warioba, hapa mzee, lazima tukoleze moto. Kura ya maoni haikubaliki kwa sababu hawa wamepitisha katiba inayopendekezwa bungeni mbaya sana, la kwanza. Mbili, haikuwa na maridhiano, haikuwa na mwafaka na haikutuleta watu pamoja, haikuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Wale wameshamaliza, katiba inayopendekezwa imetoka. Ukiipima katiba ya rasimu ya Warioba ya pili, katiba inayopendekezwa rasimu ya Warioba ni nzuri zaidi kuliko hii katiba inayopendekezwa. Okay, sasa tunafanyaje? Okay, sasa tuna kura ya maoni inatangazwa. Tukasema sasa hapa the only way kuzuia katiba inayopendekezwa isifanyike ni kutoa elimu kwa watu na kusema katiba inayopendekezwa ni mbaya. Na kweli kwa ushahidi, unaonyesha kifungu, unaonyesha kifungu mbaya, unaonyesha kifungu, unaonyesha kifungu mbaya. Uzuri rekodi za mambo haya ziko mtandaoni. Baadaye tume ya uchaguzi, na kwa sababu ratiba ilikuwa fupi, akasema jamani, kwa ratiba hii hamwezi kufanya kitu chochote, hamwezi kufanya kitu chochote kwa ratiba hii. Ratiba hii ni fupi mno, ni fupi mno. Hamwezi kuandikisha watu, hamwezi kuweka maandalizi mazuri tukafanya kura ya maoni ya katiba halafu tukafanya kura ya uchaguzi mkuu mwaka 2015. Kwa hekima ikaiongoza tume ya uchaguzi kuiahirisha kura ya maoni mpaka itakapotangazwa baadaye. Kwangu mimi ule ulikuwa ushindi. Naeleza tu masuala yaliyotokea hapo kati ya 2010 mpaka 2015. Kwa lakini kwa maana ya wananchi katiba hatujapata. Sasa mimi binafsi nimekuwa very disappointed kwa sababu baada ya tume tumeshikamana sana, mzee Warioba, mzee Butiku na ndugu zangu wengine, tumekimbia kote nchini Tanzania, tumetoa elimu kwa wananchi, na mimi wakati huo ndio nilikuwa mtu mdogo kwa umri kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, na nilikuwa nikiambiwa Polepole, achana na hao wazee, hao wazee washastaafu, wewe bado kijana mdogo, una maisha marefu, wewe achana nao, huku kuna mambo yako mazuri yanawekwa. Lakini nikajiuliza, kwa hiyo mimi niache hawa wazee kwa sababu ya mambo nayaona, nimeona na kuyaishi, na siku rais kaniteua alisema nenda kajifunze kuhusu nchi yako, na nimejifunza na nimeona msimamo ambao unaochukuliwa kwenye bunge maalum ni mbaya kuliko kitu ambacho tunakisimamia. Sikusikiliza wale watu, wakatuma maaskofu, wakajua si bwana si kidogo ana hofu hofu kidogo ya Mungu. Askofu anasema na mimi, askofu akinipigia simu nampigia simu mzee Butiku, mkulu samani bwana kanipigia askofu fulani amesema, akasema huyo ni yeye mwenyewe. Okay, basi tunakwepa kwepa watu hivyo tukaendelea. Kwa hii ilikuwa katikati ya 2010 mpaka 2015. Kuifanya story fupi, sisi tukasema sasa saa hizo naona wametoka kwenye bunge maalum, sasa wanakwenda kwenye uchaguzi, wanatoka wakiwa washindi. Maoni ya wananchi yamepigwa daflau, msimamo wao ndio umesimama barabara. Na niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, rasimu ya Warioba ilikataliwa kwa sababu ya kitu kimoja tu, kitu kimoja tu, maadili na miiko ya viongozi yalikuwa makali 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 mno.
Kwamba mtu akienda kuwa kiongozi, kuiba msala, maslahi binafsi msala, biashara kumi kumi msala, mnielewa? Yaani tulikuwa tunataka tupate viongozi fulani sio malaika, lakini viongozi fulani hivi ambao wamesimama, wamenyooka kweli kweli. Sasa tunafanyaje? Huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, hasa huku na huku, huku na huku. Wale sasa wametoka nje, wamefurahia ushindi. Katiba inayopendekezwa kibogoyo kabisa, kibogoyo, achilia tu kibogoyo kwenye muundo wa muungano, lakini ambao mimi hapa kwangu naweza kusema sio ilikuwa jambo kubwa Watanzania walitaka. Watanzania walitaka kushikisha adabu viongozi wao, yaani viongozi wawe wanyenyekevu, wawe waadilifu, wawe watu wenye kujishusha, wawe viongozi watumishi. Kiongozi akiitwa anakuja, akipigiwa simu anapokea, akitumiwa message anajibu, akiletewa shida anaitatua kama ni ya mtoto wake. Hiyo ndo wananchi walikuwa wanataka. Katiba inapendekeza ikala kichwa mambo yote, masharti yote haya. Sasa wametoka wale, wanaingia CCM kule kwenda kutafuta uongozi, na tukiwatazama waliokuwa wanasimamia ule mchakato nginja nginja, aliyekuwa frontline mbele kabisa alikuwa ndugu yetu Edward Lowassa na wenzake. Na hiki leo nitawazindulia kidogo. Sisi kule tulikuwa tume ya katiba, hatukuacha kuwa marafiki, tuliendelea kujiratibu kama wajumbe wa tume ya katiba. Tena tulifanya na vikao kama marafiki, lakini ukitutizama unaiona kabisa hii yote hii ni tume ya mabadiliko ya katiba. Siku moja tumefanya mkutano hoteli ya White Sands huko, tumefanya kikao kikubwa kizuri na cha kuleta mustakabali wa makubaliano. Nakumbuka kikao kimoja ameitwa, akaletwa Kingunge Ngombale Mwiru, akaja Profesa Sharif kutoka Zanzibar na mzee Warioba yuko pale na wakina mzee Butiku wako pale. Tunataka tuseme nyinyi, hebu kaeni mzungumze, shida iko wapi? Mzee Ngombale akatizama akasema, nyinyi mmeniita hapa kwanza, nyinyi kina nani? Akasema sisi ni watu tu. Watu gani? Kwa sababu tume ilishavunjwa. Sasa tunataka tu mzee yule akainuka akaondoka zake. Kile kikao cha kuwafanya waje tuzungumze pamoja kikashindikana. Okay, sasa tunafanyaje? Tayari mchakato wa uchaguzi umeanza, tunakwenda. Sasa tumekaa mimi, mzee Butiku, mzee Warioba, tunasema na rafiki zangu wengine ambao nafikiri wanaweza wasifurahie mimi sasa hivi kuwataja kwa sababu pia sio hatujaongea kipindi hiki, kwa sababu wengi wanaogopa kuongea na mimi, na mimi ninawaelewa. Kwa mimi naomba mniruhusu nisiwataje hao wengine. Kwa hiyo tukasema jamani, kama CCM wanaendelea hivi itakuja shida ya nchi. Hawa walivuruga mchakato wa katiba, ni hawa hawa walivuruga nchi hii, walitaka kuvuruga 95, Mwalimu Nyerere akawazuia. Hawa hawa walivuruga 2005, tulishinda, lakini tulijua udhaifu tulioupata ndani. Kama mnakumbuka, kama kuna mtu anaweza kukubaliana na mimi kwamba Mzee Mangula ni mojawapo ya wazee ambao wameonekana waadilifu kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio kipindi baada ya 2015 hapo anaondoka kwenye chama, no, 2010 hapo, no, kati ya 2005 na 2010 hapo anaondoka kwenye chama, anaenda zake kugombea wenyekiti wa mkoa, wanampiga chini, anaenda zake kukaa kulima miti, ndio kazi yake kubwa kwa mtindo huo. Weka pembeni kabisa. Anakuja Mzee Makamba, katibu mkuu wa chama, anaendelea hapo. Baadaye anakuja Wilson Mkama, anafanya kazi kwa muda mfupi, anafanya kazi nzuri sana, lakini ndani ya siasa za Chama cha Mapinduzi ndio katibu mkuu ambaye hakufanya political work kabisa, lakini alifanya kazi moja nzuri sana ya kukisoma chama kama mwanataaluma, na ndio akazalisha kitabu kinaitwa Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi, kajitabu ambacho kalitumika kufanya mageuzi makubwa ya kuifanya CCM mpya kati ya 2015 mpaka mwaka 2020. Narudi tena pale. Sasa tunasema hawa wanaenda kwenye uchaguzi, tunafanyeje? Kwa tumekaa pale na wakina mzee Warioba na mzee Butiku. Pendekezo likawa, na hii mzee Warioba niruhusu, mzee Butiku aniruhusu niiseme hii story, kwa sababu tulipofika ni vizuri tukazungumza ya mambo kwa ukweli. Hakuna faida kwenye kutunza hizi taarifa ambazo hazina madhara kwenda kwa wananchi, ili wajue baadhi ya vitu hivi vitatusaidia kuona sura ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa tukasema hivi, okay bwana we, kama CCM watawapitisha wale watu ambao mara zote ndio wamekuwa mwiba kwa ustawi na mustakabali wa nchi na Chama cha Mapinduzi. Itabidi sisi tuchukue hatua. Hatua gani tutachukua? Sasa sisi tukapendekeza, kwa sababu kwa dhamana ya uongozi aliyekuwa senior ni Mzee Warioba. Tukasema Mzee Warioba, itabidi uende ukagombee. Uende ukagombee, na hii story Mzee Butiku anaifahamu vizuri sana. Uende ukagombee, na ukienda kugombea itabidi ugombee kama kwanza chukua fomu kwenye CCM. Wakikukata wakampatia yule anayeonekana ndio maarufu, una cross, lakini usiende kwenye chama kikubwa. Na hii ni ushauri mzuri sana kwa vyama vya upinzani. Mnaposhindana, kama mnataka kurali vyama vyote, nenda kwenye chama kidogo. Yule mtu mkubwa anayeonekana ndio anaonekana anaweza kushika bendera, aende kwenye chama kidogo, ili serikali iundwe na chama kidogo na bunge vile vyama vikubwa lishikwe na vyama vikubwa, italeta balance. Sisi hii ni thinking sasa ya kimkakati wakati huo. Basi tumefanya hapo utaratibu, tumezunguka, sasa hela hatuna, tunafanya nini? Na mimi wakati huo nikifanya kazi kama katibu wao huku na huku, huku na huku, huku na huku, tukafanikiwa tukapata vihela kidogo sana vilivyofanya tukafanya fanya vimdahalo hapa na pale Mtwara, sijui tukaenda Mwanza, alafu tukaenda Musoma, hakuna kitu. Lakini tukasema bado Mzee Warioba anatakiwa akachukue fomu. Okay. Sasa Mzee Warioba zimefika zile siku za kwenda kuchukua fomu CCM. Mzee Warioba anatumwa kwenda Burundi na Rais Kikwete. Okay, tukasema sawa, lakini si anakwenda mara moja afu anarudi, kwa akirudi atakwenda kuchukua fomu. Okay, sawa sawa. Mzee Warioba mpaka siku ya mwisho ya kuchukua fomu hajarudi. Mimi nimeshinda kwa Mzee Warioba. Imerudi. Okay. So imerudi, iko, yes, iko bado, asante. So Mzee Warioba amerudi, fomu zimeisha kama jana. Mimi nimesikitika sana. Nikasema unajua roho, sasa siwezi kumwambia kwa maneno kwa sababu namheshimu, nampenda. Kwa nikaenda nyumbani kwake. Ana kiti chake kimoja cha kuegemea hivi, alafu anainua miguu inakuwa kwa juu hivi. Mimi nimekaa pembeni. Yaani namtizama Mzee Warioba anasema I wish angejua huyu mzee. Mimi nimeshaambiwa wewe Polepole wewe ni sifuri. Umejifanya mbishi kuambatana na hawa wazee. Haya sasa kiko wapi? Chama kule anashinda fulani mliokuwa mnapingana naye. Ehe, haya sifuri. Na wewe umekuwa sifuri ukiwa kijana. Nikasema lo, sema na hii shughuli kuwa sifuri kwa kijana. Nikasema lakini si mbaya bwana, na mimi nimemwomba Mungu kama amenijalia sifuri kwa kijana, basi nitapata labda vitu vingine huko mbele ya safari mbinguni. Nikamwambia moyo ukiwa mzito kweli kweli, yani kama nisingejitahidi ningelia nikiwa namwambia siku ile. Kwa hiyo nikamwambia, tunamuita mwenyekiti, nikasema mwenyekiti, mimi nimekufuata wewe wakati wote ndani ya tume na baada ya tume kwenye michakato ya kutoa elimu kwa umma. Tulidhani wewe ungetusaidia kuirejesha nchi yetu kwenye mstari, na watu wanakuamini sana. Na sasa wewe umerudi leo, fomu zimeshaisha CCM jana, na leo hii wewe umepoteza uhalali, huwezi kwenda upinzani kwa sababu wangekuuliza kama ulitaka kusaidia nchi, kwa nini kuchukua fomu CCM? Sasa mimi kimsingi nimetahayarika. Labda uniambie sasa, nilikuwa nakufuata wewe, sasa nimfuate nani ambaye unadhani atasaidia nchi yetu? Nikaishia hapo. Mzee Warioba hicho kiti chake sasa anakifanya fanya hivi, amekaa pale, yaani mimi kila anavyokifanya fanya hivi, yaani nahisi kama tu nipae niondoke. Akaniambia wapo, wapo, wapo. Nikasema nani? Niambie ili mimi niwafuate wao, ili niamini ya kwamba kwa sababu wewe huendi, hao wanaweza kushika lile tumaini la Watanzania. Nani? Wapo. Akatamka akasema Magufuli anaweza. Sasa mimi saa hizo Magufuli mimi sijamuona kama mgombea urais, nimemwona Magufuli kama labda kama akipita kama waziri mkuu hivi, kwa sababu Magufuli alikuwa very action oriented person, anakwenda huku na huku, na hivi, ni mtu wa kufanya vitu vitokee. Na kwenye nchi kama yetu ni kama tulivyokuwa wadogo kidogo, bila msaada wa bakora wengine tusingefika hapa tulipofika. Kwa kwenye nchi kama yetu inataka kidogo tushtuane. Kwa mimi sikuona Magufuli kama presidential material. Akasema Magufuli anaweza. Mimi sikumjibu chochote kwa sababu niliona kama vile tumetofautiana mtizamo, yani nilichofikiri sio anachoniambia. Kwa sababu naona kama ndo tumefika mwisho, nikamshukuru, nikasema basi mimi naenda, Mungu akipenda kesho nitaenda kwenye redio moja kwenda kuendelea kutoa elimu ya kwa nini mchakato wa kura ya maoni sasa ni mwisho uishe, tuingie kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Basi mimi nikaondoka mzee pale, mzee Warioba. Nenda nyumbani asubuhi saa 11 nimeamka, huyo naelekea zangu Mikocheni kule Times FM. Niko kwenye ile njia fulani kama ya vumbi vumbi ya kwenda Times FM. Ananipigia simu mzee Warioba saa 12, kama kuna kile kipindi chao cha mwanzoni kabisa kile. Akasema pole pole. Nikasema ndio mwenyekiti, shikamoo. Anasemaga asante. Uko wapi? Nikasema naenda kwenye kipindi nilikwambia jana kule Times FM. Akasema sasa yale mambo tulizungumza jana usiyaongee kabisa, usiseme kitu chochote. Nikasema hakuna tatizo mwenyekiti, mimi hayo sio mambo nayazungumza leo. Leo tutakuwa tunazungumza mambo ya katiba mpya basi. Asante, tukakata simu. Sikuelewa tena. Sasa mtu ambaye mimi sikudhani anaweza kuwa rais, mzee Warioba ananiambia mimi saa hizi yale mambo ni aliniambia mimi tu, lakini sitaki kumwambia mtu yoyote. Na ninasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mzee Warioba bado yupo. Kwa hiyo na ndio maana nimesema mengine na kwa magumu kuyasema. Kwa mfano mtu akiwa hayupo nitakuwa kidogo mgumu sana kuyasema kwa sababu mhusika hayupo. Hapo mbele ya safari nitaifanya story fupi. Vurumai zile zimekwenda. Mzee Butiku akaniambia siku moja, uko wapi? Huyo nimekimbia nikaenda kwenye ofisi yao ya zamani kabla hawajamia ghorofa jipya. Ana bwana, katibu mkuu amekuja hapa anatuomba msaada, amesema huyu bwana sasa kwa maana ya Lowassa anaongeza kasi. Kwa hiyo wanaomba tuwasaidie, wanaomba tuwasaidie. Kwa sasa wao fikra zao ni zipi? Sasa wao wamesema wanaomba tuwasaidie. Sasa mimi kwa story nikikumbuka, nikirudi nyuma, nilielewa kwa nini katibu mkuu Kinana kaenda kwa mzee Butiku Mwalimu Nyerere Foundation kuomba kwamba MNF Mwalimu Nyerere Foundation wasaidie chama kumzuia huyu. Hii inaunganisha matukio. Hawa ni wazee wanajuana tangu zamani, wanajuana vitu vingi mno, yani wanajuana vitu vingi mno. Yani mzee Butiku anajua vitu vingi kweli, mzee Warioba anajua, na kuna wazee wengine mmoja wawili hivi, hao siwezi kuwataja kwa sababu ya mazingira yao, kazi yao, wamefanya kazi kwenye vyombo, wanajua watu inside out. Kwa hao wazee pia kama kuna wanakuogopana. Kwa wakasema wakaja kuomba msaada huu kwa sababu hao wanamudu huyu. Sasa mimi kazi yangu mwanamkakati, andika vitu tunafanyeje, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, pendekeza vitu, tin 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 tin. Haya, fresh. Tunaenda. Tukaanza sasa kufanya uchambuzi wa kina kuhusu wagombea wote walikuwa wanaenda kujitokeza. Sasa kwenye mchakato sasa. Kazi yetu ilikuwa, Kiingereza wanasema elimination method. Watu wote wa kupiga mapanga ambao wana vinasaba vya ama kukosa uadilifu ama kutokuwa na sifa zile ambazo nchi na taifa lilikuwa linataka kuelekea mwaka 2015, na kuwaondoa watu ambao wananchi wakiwaona watasema hawa ni wale wale. Ndio inakuja dhana ya regime change. Hii dhana ya regime change nimekaa na mzee Mangula mara nyingi sana kuishape, kuizungumza, kuisema tena, kuishape, kuizungumza, kuisema tena. Ninamtaja kwa jina, anisamee sana, kwa sababu unajua sasa ikifika pahala unatakiwa mwanafunzi useme wewe, kwani walimu wako ni nani? Sasa unawataja wote, wale wanaweza kutajwa kwa majina na wale ambao hawawezi kutajwa kwa majina, yote yote. Na tukapita kwenye chaguzi zote na kusema katika uchaguzi huu Acha wale ambao walikuwa kidogo wanaonekana kwenye ile kundi la mtandao, kuna wale maguruguja wale, halafu wana vijana wao. Sasa huwezi ukakata maguruguja ukabakisha vijana wao. Nikasema hapo tunashirikiana wote pale mawazo na nini na hivi, na rafiki yangu mwingine kwa dhamana yake sasa hivi serikalini siwezi kumtaja, kwa sababu sijazungumza naye mambo yoyote. Tengeneza utaratibu vizuri sana. Ndio tukaanza sasa a very systematized campaign kwenda everywhere na kusema huyu hafai, huyu hafai, na sababu ni hii na hii na hii, huyu hafai sababu hii na hii na hii, huyu mkateni sababu hii na hii na hii, huyu msipomkata watabagua chama, ukimweka na huyu chama kitagawanyika, mkate huyu, mkate huyu, huyu mtoe bado hajatosha, huyu mtoe bado mdogo, huyu mtoe anaingia mara ya kwanza, kwa mtindo huo. Haya, tumeenda na hiyo ngoma. Hapo nyuma kidogo, sasa hii nataka kuitafuta namna ya kuisema, nikamfahamu John Pombe Magufuli. Nimemfahamu na kulikuwa kuna kastori kwa namna ambavyo mimi nilimfahamu. Yaani kuna mtu mwingine kwa wakina Magufuli ambaye ndio mimi ilikuwa tunafahamiana, yani kupitia Magufuli nilimfahamu huyo mtu. Sasa wale wameenda Dodoma, vulumai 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 kwenye kamati kuu, Lowassa out. Okay. Wale wakina Membe wote out. Umejua? Kwenye kamati kuu, asili ya kamati kuu huwa ni kikao ambacho hampigi kura. Na mkiwa ndani ya kamati kuu mkizungumza mkafikia uamuzi, kwa sababu uamuzi ni kwa dissenting opinion. Yaani kamati kuu, ukikaa kwenye kamati kuu huwa haina uamuzi ambao unasema huu ni uamuzi wa wachache, huu ni uamuzi wa wengi, huu ni uamuzi sijui wa nani. Hakuna. Kwenye kamati kuu uamuzi ni mmoja, hata kama waliofanya uamuzi ufanyike ni wawili, wale wote waliobaki kauli itakuwa hii moja. Kama hujaridhika na uamuzi wa kamati kuu kwa utaratibu na desturi za chama chetu cha Mapinduzi, nenda kajenge hoja kwenye halmashauri kuu ya taifa. Ninyi mnakumbuka siku ile kamati kuu imetoka imefanya maamuzi, nje wakatoka wajumbe kama watatu, wanne, watano hivi. Emmanuel Nchimbi alikuwepo pale, Kimbisa alikuwepo pale, mama yangu Sofia Simba na wengine siwakumbuki vizuri. Wakasema sisi tumetoka kwa sababu hatutaki kuwa sehemu ya uamuzi wa kamati kuu. Lile kosa kubwa, kwa sababu kwa desturi kwenye kamati kuu kuna uamuzi huu. Ndio maana hata mimi nilipokuwa kwenye kamati kuu, lugha inayotumika kwa kauli moja kamati kuu, hata kama mle ndani kuna watu wanasema kwa kauli moja kamati kuu inapendekeza kwa halmashauri kuu. Haya, imeenda imeenda, pa pa pa, mkutano mkuu, Magufuli ndio rais wetu, anaingia kwenye uchaguzi. Wananchi wakawa wanasema bana, ni kama vile wananchi walikuwa wameshaichoka CCM, yani wameichoka CCM, hata watu wakitembea na nguo za chama wanazomewa. Watu wakawa wanasema hawa watu wa CCM hawa, yani hawa, huyu Magufuli ni mzuri, lakini CCM baba ni wabaya. Kwa hiyo unajua watambadilisha huyu Magufuli. Tukaenda kwenye uchaguzi, angalia kilichotokea, ambacho hichi kitu muhimu sana kukinoti wakati mwingine. Aliyekwenda kumuuza Magufuli kwa mara ya kwanza Jangwani alikuwa mzee Warioba. Sijui mnakumbuka vizuri. Sasa huku ndani ziko stori nyingi sana kuhusu nani alisema Magufuli awe rais, msipumbazike. Ulikuwepo utaratibu na mzee Mkapa ameplay part kubwa sana, hayupo leo, lakini ndani ya CCM tunajua. Mimi haya maneno ya Magufuli nimeyajua way before kutoka kwa mzee Warioba. Sasa naambia mzee Warioba atakuwa kaambiwa nani wakati ule? Maana sisi tulikuwa tunaonekana tunapinga serikali kwenye msimamo wa katiba. Sisi tulikuwa na msimamo tofauti, serikali ilikuwa na msimamo mwingine. Kwa sidhani kama wakati huo huo alikuwa kiongozi wa serikali angeweza kuwa na urafiki na Warioba, alikuwa na bishara naye, wazungumze naye atakuwa mgombea. Ni lazima alichokijua Warioba hakikuwa kimetokana na uelewa wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama na rais wakati huo mpaka walivyoingia kwenye vikao. Chama kikafanya regime change 2015, kikajiweka kipya kipya kabisa. Mgombea anazungumza mambo unasema huyu CCM au mpinzani ndani ya CCM? Anazungumza mambo unasema ye, hiyo CCM inayokuja ni moto. Tumeingia kwenye uchaguzi, Magufuli akapata ngapi? 58%, lowest in the history ya nchi yetu. Nataka kuambia tena, mnakumbuka kama tuko darasani, 58% hazikuwa za John Pombe Joseph Magufuli. 58% zilikuwa za CCM, serikali iliyopita katika 2010 mpaka 2015 na viongozi wake wa serikali ndio walipewa 58% kwa kazi walioifanya kutoka 2010 mpaka mwaka 2015. John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani, ana deni kama aliloingia nalo Mkapa. No wonder Mkapa na Magufuli walikuwa na bondi fulani, kama mliofuatilia vizuri, bondi fulani. Wamekwenda, wamekwenda, wamekwenda. Na hapo yako mambo yalijitokeza wakati Magufuli anaongoza kutoka 2015 mpaka 2020. Hii story tutaweza kuifanya kwa sehemu leo. Watu wengi walimwekea vigingi, kumpangia michongo hapa, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku, kumtengenezea fitina huku. Siku moja haya maneno nayasema, waliokuwepo tulikuwa kwenye mkutano wa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Idi Nyundo Temeke. Niko katikati ya kutoa darasa, rais anapiga simu, wewe uko wapi? Nikasema niko kwenye mkutano wa vijana hapa Idi Nyundo Temeke. Akasema njoo sasa hivi. Nikamwambia wale vijana, jamani, samahani, nimeitwa mara moja na ni lazima niende sasa hivi, mnisamee, naomba baada ya hapa ni muendelee. Nimekimbia mpaka Ikulu. Ikulu moja kwa moja nasubiriwa annex. Annex ni nyumba ya rais ndani ya Ikulu. Nimeenda pale. Ehe, haya. Kina Msigwa walikuwepo, msio na wasiwasi. Haya anayasema ni yale ambayo naweza kuyatamka na sio siri. Msigwa na timu yake yote ya wasaidizi pale Ikulu walikuwepo. Tumeingia annex, tumeingia ndani. Wametolewa wote wale jamaa, kina Msigwa na wenzake nje. Tumebaki mimi na ndugu Magufuli. Kanisimulia maneno ya namna ambavyo anahujumiwa, anatengenezewa maneno ya uongo. Kipindi kile wameanza kutengeneza kusema, bwana mmoja anasema bwana akatoa hoja, ilikuwa si bungeni, anasema rais, tuongeze miaka kutoka 5 mpaka iwe 7. Yani tutoke miaka 5 mpaka 7. Sasa unajua mara nyingi kuna kwenye CCM kama mtu anaongea ugundue haya maneno yanaweza kuwa ya kwake au katumwa. Kwa kipindi kile sasa huyu ananiambia mimi bwana sijamtuma, lakini wanataka kutengeneza mazingira kuonesha mimi ndiye nataka kutengeneza hivi vitu, lakini si kweli. Akasimulia yule ndugu Magufuli vitu vingi, nikaona huyu bwana mbona sasa na mtihani mkubwa hivyo. Tumemaliza, wakina Msigwa wamekuja, nikatoka pale pale nje nikafanya mazungumzo yaliyokwenda kwenye habari jioni, nikamwambia Watanzania, rais ameniambia leo hana mpango wa kuongeza muda wake wa kukaa madarakani. Kwenye Chama cha Mapinduzi, kama ukifanya kazi nzuri ndani ya muhula wako wa kwanza, unaweza kupewa nafasi nyingine kwenye muhula wa pili. Chama kinaweza kukupa, sio automatic. Katiba inasema unaweza kugombea vipindi viwili, lakini hiyo ni subject to kukubalika kwako ndani ya chama kutokana na kazi ambayo umefanya na kutokana na wakati. Mwaka 2000 sio mwaka wa regime change. Kama rais kafanya kazi nzuri, hakuna mazingira tofauti, anaendelea. 2005 ni mwaka wa regime change. Mwaka 2010, na hapo chama kimepata mtikisiko mkubwa. Mtakumbuka mwaka 2010 hata mchakato wa kwenda kugombea ulikuwa nje ya chama kabisa. Wana CCM wenzangu, tumweke Mungu mbele, mtakubaliana mimi. Nani walisambaza fomu za mgombea mwaka 2010? Nani?
Kama haikuwa familia ya mgombea. Au hichi ni kitu nakosea kusema? Ninazungumza kama mwanataaluma leo hii wa mambo haya mbalimbali ya nchi yetu, political economy na vitu kama hivi. Ehe, na natumia uhuru wangu wa kuzungumza ili kufanya tuwe na mjadala kabla hatujaingia kwenye uchaguzi unakuja. Na kama watu watashupaza shingo tu kwa sababu wanataka lao jambo, basi tujue hawa wameamua, ili na sisi tuamue vinginevyo. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, hana huo mpango. Ule muda amekubaliwa wa kikatiba ni vipindi viwili, lakini chama ndio kitaamua apewe muhula wa pili au la. Ilipofika 2020 tumezungumza kazi kwa kweli, nyinyi Watanzania ni mashuhuda. Yako mambo hayakupata kuwepo hapa Tanzania, yalifanyika vizuri sana. Nani waliyafanya? Aliyafanya John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kwa pamoja, mmoja rais, mwingine msaidizi wake mkuu, makamu wa rais. Tukatangaza fomu, mimi ndo nilitangaza, sikutangaza fomu moja. Nilisema ratiba ya kuchukua fomu itakuwa hii, wanaotaka fomu watakuja, watakwenda, na baada ya hapo mchakato utaendelea. Wana CCM huwa wakikuheshimu kwenye ngazi hii ya urais wanaweza wasijitokeze, lakini si kwamba mimi nilikuwepo, kwamba watu watanyimwa fomu wakija, ni uongo mtupu. Huku chini mara nyingi ukisikia mtu mgombea peke yake, nongwa katengeneza huyo mazingira aonekane peke yake. Kwanza sio kitu cha kujivuna kwamba eti nimeonekana peke yangu. Maana wewe kwenye eneo lina watu wanafika 300,000, wewe peke yako ndio unaonekana unaweza kujua uongozi, wewe peke yako ndio unaweza kugombea. Hapana, wana CCM kataeni hizi sanaa ambazo hazina kichwa wala miguu kwenye chama chetu. Chama chetu kinaheshimiwa na watu, wanatuheshimu na kutupenda. Tusijishushe kwenye level ya demokrasi hii ambayo bogus kabisa, hakuna mtu yote anaweza katuelewa. Na nasema haya kwa uchungu mkubwa, kwa moyo mkubwa, kwa unyenyekevu, ya tusikubali vitu kama hivi. Tumefanya mchakato, tumeingia kwenye madini, tumemaliza, tumekwenda. 2020 sio muda wa regime change. 2025 ni regime change. Magufuli mwenyewe kaongea, ikifika mwaka 2020 hatakuwa na utitiri wa wagombea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana jambo moja mwanzoni kabisa mwaka 2015. Mzee Warioba yupo, atathibitisha hiki ninachokisema. Mzee Warioba alimaintain msimamo wake kwamba katiba ni muhimu sana, na mara kadhaa, sio mara nyingi, mimi nilikuwa go between Mzee Warioba upande mmoja na mgombea Magufuli upande wa pili. Mzee Warioba anasema mwambie mgombea katiba. Nitawaambia jibu moja Magufuli aliwahi kusema, akasema polepole, mwambie mzee anielewe, hapa sijapata urais. Nikianza kuongea mambo ya katiba mpya saizi, kwani nyinyi hamjui waliozuia katiba mpya ni nani? Nikianza kuzungumza katiba mpya hapa, hawa wana uwezo wa kuungana wote wakanizuia. Saizi ni kama niko naoga mtoni, kaptula na shati langu liko kule nje. Hivi nianze kuongea katiba mpya, wakichukua kaptula na suruali nitatoka humu mtoni. Huu mfano alinipa vile vile, nimemrudishia story mzee Warioba, akashinda 2015. Imefanyika tathmini, tukasema kwa nini tulishindwa kupata katiba mpya? Utagundua ubinafsi wa viongozi. Kwa sababu gani ubinafsi wa viongozi? Kwa sababu kile kilichokuwa wananchi wamesema tuwatie kitasa cha kutosha cha maadili na miko ya viongozi ndicho walichoondoa. Kwa viongozi ndio tunakuwa sisi tuwashikishe adabu, ili siku tunaandika katiba hakuna mtu ataweka mikono yake michafu hapo. Ndicho kilichotokea. Magufuli ameingia, watu hawajashikishwa adabu kwenye nchi hii. Tuwe wa kweli wa rohoni. Kila mtu alikuwa kama ofisini. Mimi nimefanya kazi serikalini chini ya Magufuli. Unaweza ukatizama ile picha ya Magufuli hivi ukajisikia kuna mafaili hujamaliza kusaini, ukaanza kukimbia kusaini. Ukitazama picha ya Magufuli hujasikiliza, utakimbia kwenda kusikiliza watu. Tulianza kutengeneza nidhamu, ina element ya woga. Tunamuogopa Mungu, lakini nidhamu ina ka element ka woga kwamba nisipofanya hivi nitachukuliwa hatua, nitapewa adhabu, nitapewa adhabu. Kwa sio uoga ule wa Mungu, hapana, ni uoga wa adhabu. Nidhamu, kuna ka element ka kujua nisipofanya hivi nitachukuliwa adhabu. Na Magufuli alifanikiwa sana kwenye hilo eneo.
Kaendelea, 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 na mpango wake ulikuwa shikisha adabu miaka 5, toa maendeleo kwa watu. Katiba anaandika rais anayeondoka. Kwa kutoka 2020 mpaka 2025 ndio ilikuwa design ya kupata katiba mpya, Magufuli anaondoka. Mungu akampenda 2021, yani miezi mitatu, kalenda hii 2021 imeingia. Sasa yale yalikuwa yamepangwa pale tena, mimi nitasema sasa hapo mimi ndo nakurudisheni ninyi mnaofuatilia kipindi saa hizi, lakini ninachosema hapa saa hizi ni kwamba sera zetu zilizotuingiza madarakani zilikuwa mwaka 2020. Kwa aliyekuwa anasimamia sera, ilani na maelekezo mengineyo, haya ni chama kinasimamia. Kweli mazingira ni tofauti, lakini mwelekeo wetu wa kisera na kiutendaji uko pale pale. Ndio maana yako mambo yameandikwa kwenye ile FYDP, ile development plan ya 2021, 2022 na mpaka 2025, 2026. Yako mambo mle ndani tulikubaliana yatafanyika kipindi hiki. Mimi nitawauliza yalifanyika mengine au hayakufanyika? Kwa unyenyekevu mkubwa. 2025 inafika, pop, hii hapa. Desturi yetu, anayebadilika pale sio chama. Chama kinabaki pale pale kwenye msimamo wake, kwenye kalenda yake. 2025 ni mwaka wa kumwaga oili, ni mwaka wa kufanya regime change. Regime change haifanyiki. Sasa nini kimetokea? Kundi la mtandao halijawahi kuondoka, lipo hata leo. Na mtanisamehe kwa kusema hivi, mengi tunayoyaona sasa msingi wake ni kundi la mtandao, ndio linaendelea kufanya yote yanayoendelea. Sasa wanamtandao waje wabishane na mimi kwa hoja, wasifanye nini, mimi sijali wala nini. Kundi la mtandao, kwani wana kina mtandao si wanajulikana tena? Hata naweza nikamwambia andikeni hapa kwenye comments, mwana mtandao ni wakina nani, wanajulikana, wapo tena, walishajipanga. Anaanza Kikwete, anakuja Lowassa. Hata nikimuuliza katibu mkuu wa chama, wewe kwenye mtandao ulikuwa na nafasi yoyote ama ulikuwa huna? Sasa ambacho mimi sikielewi, saa zingine nikimtazama Mama Samia naona kazi yake inaharibika, alafu najiuliza huyu mama anajua kwamba anahujumiwa, anajua kwamba amezungukwa na wanamtandao, anajua kwamba wanamtengenezea ajali. Mimi sijui anajua ajui. Nimezungumza na washauri wake ni kwamba nyinyi, mama huyu anahujumiwa. Sasa mimi ambacho sijakielewa, kwa nini hachukui hatua? Kwa nini? Kwa nini hachukui hatua? Na saa zingine atafanya uamuzi, sielewi, ndio ile labda ameamini katika maridhiano. Huwezi kuridhiana na shetani, hakuna hicho kitu. Huwezi kuridhiana na shetani, asikudanganye. Huwezi kuridhiana na mwizi, huwezi. Huwezi kuridhiana na mwizi. Unaridhiana vipi na mwizi? Kwa msingi, mwizi kazi yake kuua na kuharibu. Unaridhiana nini na mwizi? Ana malengo very specific mwizi: kuiba, kuua na kuharibu. We ni mtu mwema, kazi yako kujenga, kuweka uhai kwa watu na kuwarejeshea watu haki zao. Sasa mnaunganaje wewe na wahuni? Sasa mbona mama achukui hatua? Mbona mambo yanazidi kwenda? Nenda mkasikilize barabarani namna ambavyo watu sio wanatusema. Na hapa nitumie fursa ndogo. Juzi alirusha jiwe gizani, but ile jiwe alikuwa gizani. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila, mimi nitamtaja jina moja kwa moja kwa sababu sina matatizo ukiongea kitu mimi kukujibu. Akaongea mbele ya rais, anasema, Mheshimiwa Rais, kuna bwana mmoja anaongea ongea hivi, anaongea ongea hivi. Yule unajua mimi hata siwezi kumjibu kwa sababu yule sio size yangu. Mimi sitaki kujilinganisha na Chalamila sasa hivi au kwa dhamana nilizoshika. Kwa hiyo mjadala huo uishi. Lakini yule ni nadhani mafaili yake tutamwambia huyu DC wetu wa Kisarawe ndio ana mafaili yake. Hivi nyinyi mnajua Chalamila alimtukana rais pale?
Hivi mlitafakari hichi kitu? Chalamila alimtukana rais juzi, alimwambia wewe rais huna mafaili wala huna taarifa za Polepole. Mwenye taarifa za Polepole yuko Kisarawe. Haya, niambie mimi ambaye nimefanya kazi kwenye serikali, nimefanya kazi na usalama wa taifa, tunafahamu nani anatunza na kutafuta taarifa za viongozi. Unapomwambia rais faili ya kiongozi wake mwingine ambaye inaweza sio msaidizi wake mwingine hapa saizi, anayo mtu mwingine huko machokoroni, unamaanisha nini? Kwamba rais kama Chalamila anaweza kujisikiliza tena ile clip vizuri, atasema mama yangu. Kama alitaka anigonge spana, angesema tu kwamba rais huyu makaratasi yake unayo, tupe tu sisi nondo tushuke naye. Alafu Mama Samia ana taarifa zangu zote. Mama Samia anajua kuhusu hali inaitwa hali state, hali ya mali. Mama Samia anajua sasa hivi hali ya mali za Polepole. Mama Samia anajua kuhusu hali ya fedha za Polepole. Mama Samia sasa hivi anajua. Mama Samia anajua kuhusu hali ya mali na fedha za wategemezi, mwenza na kila kitu cha Polepole. Mama Samia anajua. Sasa wewe mkuu wa mkoa kwenda kujisemesha kama taarifa hizo anazo mtu wa machokoroni, ulitafakari hichi kitu haraka sana. Next time mimi nimewafundisha vijana wa Chama cha Mapinduzi, nimekuwa mwalimu wao na tumetengeneza program nzuri sana ya mafunzo, na nilikuwa mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Niliwaambia ukiwa kiongozi, ukipatwa na situation, tulia kwanza, usikurupuke kusema, tafakari kwanza, halafu utapata mawazo. Baada ya hapo utaona options zote, chukua moja, sasa zungumza. Usikurupuke kusema. Wewe umemtukana juzi rais, hana taarifa za Polepole. Unaona mimi najiamini kuzungumza namna hii. Mimi nazungumza hivi kwa sababu najiamini, yani najiamini, yani full ngwamba, mimi najiamini na namshukuru Mungu wa mbinguni. Kuhusu masuala ya uadilifu sina punje hata kidogo. Kuna mtu anajeuri ya kuweza kuzungumza kwa mtindo huu? Ni kwa sababu moja tu, ninamtegemea Mungu wangu wa mbinguni asiyeshindwa. Halafu kibinadamu, kwa maana ya vigezo vya kiuadilifu vya kibinadamu, niko vizuri mno. Hicho namshukuru Mungu sana. Alafu ogopa vitu viwili: vyombo vya Mama Samia vya ulinzi na usalama kwa maana ya uchunguzi, alafu mbili, hiyo kamati ya maadili ya CCM, kwa sababu na yenyewe inajua, inanijua mimi vizuri. Kwa next time usitafute maneno ya kufedhehesha mbele ya rais. Nimekuambia hivi ili ujifunze kama kiongozi. Wewe nenda kashughulike na pale Mwenge mlijenga soko kwa ajili ya wamachinga, na kuuliza tena wale wamachinga waliokuwa mmewaweka kwenye kona ya Coca-Cola mnawaingiza kwenye lile jengo lini? Hiyo ndio hoja, pambana nayo saa hizi. Wewe usipambane na mimi. Hii game mimi na deal nayo saa hizi ni ya juu sana. Msaidie Mama Samia maendeleo kipindi hiki ambacho mimi namwambia amalize muda wake, atutengenezee chama. Na nimeamua kusema leo kwa sababu kesho kutwa tume ya uchaguzi imeshatangaza ratiba ya kwenda kuchukua fomu. Ninasema tena kwa unyenyekevu, Mama Samia, utakwenda kwenye historia kama mtu aliyefanya uamuzi unthinkable, usiofikirika. Umefanya uamuzi usiofikirika, ukalinda maslahi ya nchi, ukalinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kusema, tizama leo tunaenda kwenye uchaguzi, kila viongozi wanatia ndugu zao. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanaweza kutuongoza ni wale viongozi tu? Nirudia tena, kuwe na aibu. Yaani kwenye safu yenu yote ya uongozi, Mama Samia una ndugu zako wanagombea, sijui ni mtoto wako anagombea, mdogo wako anagombea. Mbona wanatakiwa waseme jamani, kuna kitu wanakosa kwa rais? Hawakosa. Mkwilima anagombea. Haya, twende Zanzibar, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kule anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mambo haya naye na watu rukuki pale wanagombea. Ina tarnish image yako nzuri. Haya, twende kwa makamu wa rais, ndio sijajua jua. Sasa yeye alishasema anajiuzuru, baadaye wakataka kubinua binua hivi, but mimi najua, mimi na yeye tunajua na tumezungumza mara kadhaa. Sitawaambia maneno haya kwa sababu niliyajua, kwa sababu nilikuwa balozi. So najua sentiment zake.
Mzee Majaliwa pale Ruangwa anagombea nani katika wagombea wale? Tazama tena, jiondoeni kwenye hizi kashfa. Mgombea mwenza pale Songea mjini anagombea nani? Mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Nchimbi Emmanuel, Songea mjini anagombea nani? Nyasa anagombea nani? Unaweza kutuambia ndugu Nchimbi, Nyasa anagombea nani? Kwa maana ni wewe tu na watu wengine. No, mimi hapana, sikubali, sikubali. Samia, nakuomba tena, rekebisha hili jambo before it is too late. Mi sipendi tufike pahala tuanze kwenda kwenye level ambayo itakiumiza Chama cha Mapinduzi wakati nafasi ya kutengeneza iko. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Iko nafasi. Kwa nini mnasupaza shingo? Unatuma vijana wadogo wadogo wadogo, sijui wakina Nata, mimi siwezi kuzungumza nao waje kunijibu. Yes, tafuta watu wakubwa waje kunijibu kama wana majibu ya hoja nazosema. Kwani mimi sina umri mdogo, but ni very senior politically. Nimekaa kwenye kamati kuu almost 6 years. By counting, almost 6 years. Nimekaa kwenye kamati kuu with a substantive position. Tena mjumbe wa kamati kuu mwenye dhamana kubwa, mlezi wa mkoa na mlezi wa vijana wako vyuo na vyuo vikuu. Nimeshiriki mambo mengi pale, mengi kabisa, mengi kabisa kwa ajili ya chama chetu. Everywhere, record is there, iko. Unakumbuka watu wanijibu, mimi nawaunga mkono. Endeleeni kutafuta watu wanijibu, msikodi mamluki, tokeni wenyewe tujibizane, ili mimi nijue dozi ya kuongeza ninapokuja kwenye awamu ya ngapi? Na awamu ya nne itakuwa next week. Next week nitafanya awamu ya nne. Lakini mjitokeze, msitafute viongozi wa dini, msitafute wachungaji, msitafute maaskofu, msitafute mashehe, msitafute maimamu, msitafute wanazuoni, watu ambao kidhamana hawajafika level niliyofika, kwa sababu kuna mambo mimi nataka nyinyi wakubwa wangu ndio mseme, na msiposema hamponi bado. Hata mwalimu alisema ikifika watu wasikilize kabisa kabisa kabisa, tunafanya nini? Aliwaambia CCM sio baba yake wala sio mama yake. Ikitekwa inakuwa laana kwenye nchi hii, ikirudi kwenye misingi inakuwa baraka kwa watu wa Tanzania. Tazama chaguzi huku chini, vurumai kote, vurumai kabisa. Tena Watanzania, hii inawaambia habari ya mwanzo. Tutaanza hivi karibuni kuweka mimi ni mwana CCM na ninapambania kiapo changu kwa CCM. Kama hamtabadilika, kwanza tuanza kudili na wale ambao wamepita bila utaratibu. Wananchi wanyimeni kura hao kabisa. Unajua mimi nina utii halali, nina utii kwa amri na maelekezo halali ya Chama cha Mapinduzi yanayolinda maslahi ya chama na maslahi ya nchi. Na kila mtu kwenye nchi hii, kwenye serikali na kwenye vyombo na everywhere anajua ninachokisema. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Sasa juzi mliniambia nisiweke waandishi wa habari. Wale ndugu zangu walikuja hapa, nafikiri labda ienda hamkuwaelewa vizuri ama wao hawakuelewa kwamba mlikuwa mna kazi kubwa na mimi. Kwa hiyo walitakiwa kwa kweli wasaidie kuibua hoja za wananchi ili waniulize, si ndio? Lakini kwa sababu hawakuweza kufanya hivyo, niliona hasira yenu. Lakini wapongeze sana ndugu Nyanda na ndugu Kelvin Raphael almaarufu Zungu, mlitoa andiko lenye hekima kubwa sana kusema jamani, ndugu wananchi, sisi sio wahusika. Ehe, lakini pia mkawaambia CCM na serikali, jamani, hizi hasira sio zetu sisi wawili, hizi hasira ni zenu CCM na viongozi wake.
Rekebisheni. Sasa kwenye CCM shida yetu kubwa sisi ni kile tunachokikataa kwenye katiba, unafiki. Mnaujua ukweli na hamtaki kuchukua hatua. Hii moja, mtapata laana, mtalaanika. Mbili, hata mbinguni labda Mungu awahurumie sana, hamtafika. Na tatu, ukilaanika, laana inaanzia hapa hapa duniani. Yes. Sasa msiwe mkashupaza shingo kwa sababu mna kitu mnapata, mshahara na posho. Tule hizi mishahara na posho tulizopewa kwa haki, tukiwatendea haki wa Tanzania. Baada ya kusema haya, jamani, mimi nawashukuru. Leo tulisema tu nizungumze mimi mwenyewe na nimeshatumia lisali moja na dakika 24, nafikiri kwa leo inatosha. Nawashukuru sana. Nataka viongozi kama wakiendelea kukaa kimya, wiki ijayo mimi nitawaambia Watanzania hili ni wala mimi nimesha tune, sirudi nyuma isipokuwa mambo mawili yafanyike. Moja, mchakato wa chama upya, Mama Samia ausimamie. Mbili, kabla hajausimamia abomoe chama, atuwekee vizuri. Kule kwenye chama kuna wanamtandao wanaitika kwake na wanaitika kwingine, wanaitika kwake na wanaitika kwingine, na sijui kwa nini haoni Mama Samia. Hata watu wa idara wanajua hawa wanakuzingira tu hivyo, wanakuzingira tu hivyo. Kuna mtu mmoja hajanipa ruhusa ya kuongea mambo haya, lakini anakupenda kweli. Nimeongea naye, analalamika, anakupenda, anasema unahujumiwa, unahujumiwa, unahujumiwa. Yule bwana mpaka anataka kulia, anahujumiwa mama, anahujumiwa. Mimi ndo nilikuwa namwambia bwana, kama anahujumiwa si mbona achukue hatua, labda yeye mwenyewe anahusika. Mimi ndo nilikuwa nasema hivyo. Yeye anasema hapana, mama ni mzuri, anahujumiwa. Mimi nasema hapana, haiwezekani anahujumiwa. Mwaka wa kwanza anahujumiwa, wa pili anahujumiwa, wa tatu anahujumiwa, wa nne anahujumiwa, mbona hatua hachukui? Na wanaomhujumu wengine wako naye humo humo ndani, kila mtu anajua. Akaenda kumwona makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira, akamsimulia, akamwambia naomba unipe miadi nikamuone mwenyekiti nimwambie habari hizi. Mzee Wasira akamgomea. Mtanisamehe sana Mzee Wasira kusema hivi. Akamwambia basi naomba unifikishie huo ujumbe. Hilo nalo akamgomea. Sasa kama mimi ni mtu mbaya kwa CCM nimeyasema haya, mwenyekiti nenda kafanye kwenye taaluma tuna kitu kinaitwa triangulation. Ehe, kwenye utafiti, mimi pia ni mtafiti kwa taaluma, kuna kitu tunaita triangulation, na wewe una vyombo vyote, fanya triangulation kama hichi ninachokuambia ni uongo. Niishie hapo. Nawashukuru wote mliofuatia, mmechukua muda wenu mwingi, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwaambia akiwa kitandani, shikeni maneno hayo, ipendeni Tanzania kama mnavyowapenda mama zenu. Msipokuwa macho na Tanzania, wahuni wataipoka, wataiteka, tutauzwa. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.